Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, mtume mwadilifu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa mwisho wa mitume wote, awe ndiye muhuri wa manabii. Basi ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli hii muipendao, chaneli ya Koech Abubakar Da'wa, leo tuko katika mji wa Ikenero, kaunti ya Kakamega, na lengo la kuwa katika maeneo haya wallahi ni katika hali ya kufikisha ujumbe wa Uislamu, ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tumewacha majumba yetu, tumewacha familia yetu, tumewacha kila kitu ambacho kwamba tulikuwa tukikifanya, tukasema tutoke japo kuwafikishia watu nuru ya Uislamu. Basi ndugu mpenzi, ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa, basi ni siku nzuri leo tuko katika mji wa Ikenero, kaunti ya Kakamega, na lengo la haswa la kufika katika maeneo haya ni kutaka kuzungumza na baadhi ya kina mama na baadhi ya watu ambao kwamba wako katika mji huu kwa lengo la kuwafikishia nuru ya Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tuko katika haya maeneo na kama tulivyosema ni kwamba tungependa tuweze kuzungumza na watu mambo mawili matatu, tuweze kujuliana hali na pia vile vile kujua imani zao, wanaamini katika nini. Kwa maana sisi Waislamu tunaamini katika la ilaha illallah, yani hapana pasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Naam, sister, ujambo? Asante. Basi ningependa moja kwa moja niweze kuzungumza na baadhi ya kina dada na kina mama hapa hii, niweze kuzungumza nao. Unaona kina mama kwa biashara. Mama, ujambo? Aha. Hapa kidogo ndugu yangu, ujambo bana? Naomba kusalimia kidogo. Sogea tu hapa karibu na mimi. Basi leo tuko na baadhi ya ndugu zetu hapa na hali si hali. Tunataka tusalimie hapa kina mama na watu wengine, tuwajulie hali katika mji huu. Asante sana. Christ ama wewe ni wa kanisa gani?
Church of God.
Church of God. Je, ushawahi kusikia pengine kuhusu Uislamu ama Waislamu?
Nimesikia.
Unavyofahamu ama ulivyosikia ni kwamba. Asante sana. Kwa hivyo dadangu anasema kwamba yeye hajafuatilia kwamba apate kujua Waislamu wanaabudu nini ama Waislamu wanaabudu Mungu wangapi, lakini kitu ambacho okay. Sasa mimi ningependa kujua kwa maana sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu Wahid. Ndio tukisema Allahu Wahid maana yake Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu hana mshirika, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake, hana mtoto. Je, wewe una imani ya kwamba je, Mungu ana kizazi?
Aa.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo wa kwanza mkutana na wewe ukaniambia kwamba Mungu hana kizazi. Je, wewe unaamini Yesu kama nani kwako?
Namwamini kama aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Okay. Haumwamini kama mwana wa Mungu?
Namwamini.
Sasa sogea. Sasa ndio mimi nikasema ya kwamba sisi Waislamu tunaamini Mungu hana kizazi, lakini wewe umesema Mungu amezaa au Mungu ana mtoto. Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, si kumaanisha ni mtoto wa Mungu, sio? Kwa hivyo mtoto wa nyoka anakuwa nani?
Nyoka.
Wa mbuzi?
Mbuzi.
Wa Mungu?
Mungu.
Kwa hivyo unakuwa na Mungu wangapi?
Moja.
Na yule mtoto ambaye kwamba atakuwa Mungu atakuwa nani?
Ni Mungu tu.
Ehe, watakuwa ngapi?
Moja.
Sasa hebu niambie, wewe na mtoto wako ni kitu kimoja? Sasa mtoto wako yuko wapi nyumbani? Kweli si kweli?
Yuko nyumbani.
Niko nyumbani, na wewe uko wapi?
Mimi niko sokoni.
Uko kazini, si kweli? Sasa je, inawezekana wewe ndio yule ambaye kwamba uko nyumbani?
Haiwezekani.
Aha. Pia vile vile haiwezekani Yesu ndio awe Mungu. Hebu sikiza kitabu kinasemaje. Nisome kwanza kitabu cha Qur'ani tuweze kuangalia Qur'ani sura ya 5 aya ya 72, kwanza tumsomee aya 2 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ya 5 aya 72. 5:72 Al-Karim. Dada yetu Maureen leo apate kusikia hata angalau aya moja ya Qur'ani vile inasema. Bismillahir.
Ushawahi kuona Qur'ani tangu uzaliwe?
Ah,
Hebu angalia Qur'ani nasemaje.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam,
Ile maandiko baba.
mtume wa Mungu. Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israel, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni.
Mwenyezi Mungu anasema na wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi, yani wamemtukana Mungu wale waliosema Yesu ni Mungu, na hali ya kuwa Masihi au Yesu alisema, enyi wana wa Israeli muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Yani Yesu alipokuwa hapa duniani aliwahubiria Waisraeli akiwaambia wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba huyu Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wake na ndiye Mungu wetu sisi. Katika Biblia andiko kama hiyo ushawahi kuiona?
ah, sorry, sorry. I think ningeuliza wale ndo wanajua mengi kuhusu hii.
Wale wana habari inshallah.
Mimi sijui.
Biblia lakini unaamini Biblia?
Ati sinaamini Biblia.
Sasa nimekutembelea na Biblia yako kidogo hapa ndugu yangu, dadangu. Nikusomee kitabu cha Yohana 20:17 inasemaje?
20:17 kitabu ni cha Yohana inasema hivi. Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu anamwambia wana wa Israeli, anamwambia mama, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Na kwa nani tena?
na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naye huyu Mungu wake ndio Mungu wa kina nani?
When
Ni Mungu wetu. Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wako, kweli si kweli?
ukweli,
Na ndio Mungu wetu sisi, ni kweli kweli, ni kweli si kweli?
ukweli
Kwa hivyo sisi sote, mimi, wewe na wale wengine wote tunakuwa viumbe vya nani?
vya Mungu,
Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
vya Mungu, wa Mungu.
Sio mwana wa nani? Ehe, ushaelewa? Yeah, sasa kwa hivyo kuanzia leo utapata kujua kwamba Yesu alikuwa mtume wa Mungu. Na ndiposa ukisoma kitabu cha 17:3 Yohana inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma.
Allah, na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee. Ukisikia wa pekee, kuna zaidi hapo?
Na kuna
Ni mmoja. Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, hana mwingine, na Yesu Kristo ametumwa na nani?
na Mungu
Na ndio sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Na wewe unaamini pia, unafaa kuamini Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Sasa dadangu, nafikiri pengine tutakuwa na mengi, naona una customer na pengine anahitaji mkatakatia sukuma pengine au umpimie, itakuwa ni makosa. Sasa sisi tumekuja na haswa lengo la kuja hapa sisi ni kukukaribisha wewe katika Uislamu. Uislamu ni dini ya kuamini Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Unaona bana? Asante.
Asante sana.
Basi alhamdulillah, leo tuko katika soko na katika soko hili tunaona kuna vyakula mbalimbali na kuna baadhi ya kina mama wanauza vizuri. Mama jambo? Ndio. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Bakari. Mimi naitwa Wilfrida Obanda. Wilfrida Obanda.
Wilfrida Obanda. Mimi dada Wilfrida Obanda, mimi ndugu yako Muislamu. Naitwa Abubakar, ni mwalimu na leo nimekuja kwa maana tunaambiwa neno litasimama, lakini ulimwengu utafanya nini?
Tapita.
Utapita. Kwa hiyo kwa kuwa neno litasimama na ulimwengu itapita, leo nimekuletea ujumbe ambao kwamba pengine katika maisha yako hujawahi kusikia, ujumbe wa Uislamu. Waislamu sisi tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Unaona? Sasa ndio nimekuja wewe kukukaribisha katika Uislamu dadangu.
Naweza kuja lakini bado nakumbuka. Nitakuja.
Utakuja? Utakuja lini?
Nitachukua nafasi nikuje.
Asante. Dadangu unaitwa nani?
Habari ya wewe?
Mzuri mzuri mzuri. Na wewe?
Hata mimi niko salama.
Nafurahi kukujua. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani dadangu?
Mimi naitwa Roseboy.
Roseboy, mkazi wa haya maeneo
Mimi ni mkazi wa hii maeneo ya Mumias.
hapa Mumias. Asante sana. Mimi dadangu nimetoka Nakuru na lengo la kunitoa Nakuru mpaka hapa nimekuja kwa ajili ya neno moja tu. Sijakuja kwa ajili ya biashara, sijakuja kwa ajili ya maneno mengine, bali nimekuja kujulisha imani yangu. Kwa maana watu wanapoona Waislamu wanaona kama Waislamu ni watu tofauti na watu wengine, pengine huenda hawaabudu Mungu wa kweli, lakini sisi Waislamu tunaabudu Mungu ambaye kwamba ni Mungu mmoja peke yake. Ushakusikia ujumbe kama huo?
Nimeshasikia.
Umeshasikia? Na umechukua uamuzi gani na wewe?
Waislamu ni watu wale wazuri sana. Nawapenda by the way. Mavazi yenu iko sawa, maongezi yenu iko sawa, mko watu wasafi sana.
Ehe.
Mimi huwa nampenda lakini sijaipata mtu wa kunihimiza kuingia kwa Uislamu.
Ehe. Okay. Sasa ndio
Lakini ningependa vile mmekuja hivi, hata mimi nitabadilika kuwa Muislamu.
ehe.
Angalau niko Mkristo lakini napenda Waislamu.
Okay.
Tabia zenu mzuri kabisa kuliko Wakristo.
Okay.
Mko na watu heshima, mavazi mzuri, Watu wenye nidhamu mzuri kabisa.
Asante sana. Dakika moja. Ningependa kidogo nikusomee kitabu cha Qur'ani sura ya 19. Ningependa Shekhe John Babu pande hii. Haya, 19 19 Qur'ani. Songea, songea. 19 19. Sauti songea karibu. 19:16 Qur'ani.
Inasema 19:16 Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Kwanza kabisa katika heshima ya kizazi cha Yesu, Mwenyezi Mungu ameweka katika Qur'ani sura nzima inaitwa Suratul Maryam. Suratul Maryam ni chapter ya Maryam. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu anatupatia habari kwamba Mariamu alikuwa anapenda kujitenga kwa ajili ya ibada katika nyumba inaitwa msikiti. Lakini siku moja katika kujitenga Mungu alifanyaje?
na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muhuisha sheria yetu Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Sasa hapo unaona Mariamu alikuwa ni mwanamke bikira, amejikinga, alikuwa pendi mambo ya hanasa za kidunia, lakini siku moja katika siku basi akatokewa na malaika mwenye nguvu. Malaika huyu anajulikana kama Gabriel ama Angel Jibril. Unaona bana, Jibril akaweza kumwambia hakika mimi ni mjumbe Mwenyezi Mungu ili nikupe mwana mtakatifu. Unaona? Sasa unaona Mariamu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa msikiti, na wewe umekubali kwenda katika msikiti, kweli si kweli?
Ni ukweli, nikipata mwenye ananihimiza kuingia msikitini naweza ingia.
Sasa nimekuja kukuingiza huko, kukuhimiza, nikuhimize, nikueleze kuhusu Uislamu. Basi nasikia kuna muadhini anaadhini hapa, saa 10 imefika. Basi tukupeleke pale kwa shekhe, tukwambie, tuseme huyu dada yetu amekuwa Muislamu, basi kutafutia yale manguo ya kujivaa, yale manguo ya mavazi yale.
Kwa saa hii niko nimeshikana kidogo.
Umeshikana kwa kazini.
Nimeshikana, niko kazini na niko na wageni wanakuja kuniona.
Asante sana. Basi karibu sana, na wakati wote tu unataka kujua Uislamu, usingoje mpaka sisi tutoke Nakuru ndo tukuje hapa.
Sina nafasi saa hii.
Ingia pale kwa msikiti, tuambie shekhe, mimi roho yangu imetaka Uislamu, na kwa maana roho yangu imetaka Uislamu, naomba kuingia katika Uislamu.
Asante sana, asante, nimeshukuru.
Asante, karibu. Asante sana. Basi dada yetu ulikuwa unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Roseboy.
Roseboy. Asante. Dada yangu nani unaitwa nani?
Naitwa Sulea Maidi.
Zulea.
Eh, eh.
Muislamu eh? Asante sana. Basi ni vizuri kama ni Zulea, basi ni vizuri. Tutazidi kuja kuwatembelea tuwahubirie. Asante. Asante sana. Mama, karibu sana katika Uislamu. Mama unaitwa nani?
Mimi Pauline Were.
Pauline Were. Mimi nakukaribisha katika Uislamu mamangu. Tuwe pamoja. Unaona umefunga kitambaa chako vizuri, ulivyojitanda mwenyewe ukiangalia unaona kweli ni mama ambaye kwamba wa Kiislamu.
Sisi ni Katoliki.
Eh?
Mimi ni Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Asante. Katika kanisa Katoliki wanaamini Mungu wangapi?
Ni umoja tu.
Asante. Na yule Baba, Mwana na Roho hamumwamini?
Ndio. Na Roho Mtakatifu.
Wanakuwa ngapi hao?
Ni watatu.
Watatu. Asante. Ukisoma kitabu cha Yohana 20:17 inasema ama kitabu cha Kutoka 21, mwalimu wangu Maembe.
Kutoka 21.
Kutoka 20 kuanzia 1 ndani ya Biblia.
Ile Biblia Mungu akanena maneno haya yote akasema, hakika Mungu anasema katika Biblia ndio hiyo.
Kutoka 20:1. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unasikia Mungu anamwambia Musa katika yeye ndiye amemtoa Musa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, asiwe na miungu mingine isipokuwa yeye peke yake. Kwa hivyo ni mmoja, si ndio?
Ni mmoja.
Kwa hivyo ukisema watatu umemkosea Mungu, si ni kweli?
Eh,
Kwa hivyo usiseme tena kuna Mungu watatu.
jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Sasa Mungu anakataa hiyo. Qur'ani 5:73. Hebu sikia Mungu anasemaje? Qur'ani 5:73.
Sura ya 5 aya 73, Qur'ani inasema,
Aya 73. Basi ndugu watazamaji, watazamaji wapenzi wa chaneli hii mpendao chaneli ya Koech Abubakar Da'wa, basi jueni ya kwamba tuko katika mji unaitwa nini mji huu mama?
Amen.
Hapa panaitwaje hapa?
Ekero.
Ekero, kaunti ya Kakamega. Qur'an nasemaje?
kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao.
Basi Mungu anasema, ukisikia mtu anasema kuna Mungu watatu, huyo mtu amemkosea Mungu, kwa maana Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu.
Kwa hivyo ukisema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho,
Hiyo ni sala tu. Ndio tunaomba.
hakuna sala kama hiyo. Hebu nikuulize, katika sala ya Maria, zamani nilikuwa Mkatoliki, kuna mambo nilikuwa nasema hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Mtakatifu.
Yesu na mzao tumbo lako, Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya
Mama wa Mungu. Amen.
kufa kwetu. Si ni kweli? Maria ndo mama ya nani?
Wa Mungu.
Ya Mungu. Hebu nikuulize mamangu, kati ya Maria na Mungu nani aliyeumba mwenzake?
Mungu ndiye aliumba Maria.
Kwa hivyo Maria anakuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Si mama ya nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo ukisema mama ni mama wa Mungu, mnakosea nani?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Abubakar.
Mpaka sasa ulikuwa Katoliki ukapinduka.
Nikatoka kidogo nikasema hapana.
Mm.
Hebu una kunywa, ushawahi kunywa divai?
Amen. Sisi amini bibi wa pili.
Bibi wa pili.
Yesu kunywa divai.
Oh, wa kwanza amekunywa.
Anakula ndoa. Ameshakula ndoa.
Amekunywa divai na sakramenti. Hebu sikia Mungu anasemaje kutoka 20 kutoka 29 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo.
Inshallah tunanunua tu miasi. 9:20 Mwanzo. Soma mama.
9:20 Mwanzo inasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Ndio. Ndio. Asante mama. Kumbe ukinywa divai unafanya nini?
Unalewa.
Kumbe kinacholewesha kinaitwaje?
Ah, divai.
Ndio inalewesha inaitwaje? Pombe inalewesha eleweshi.
Pombe inalewesha.
Kwa hivyo kinacholewesha kinaitwa pombe, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo divai ni nini?
Ni pombe.
Kwa hivyo kanisani mnakunywa nini?
Ni divai.
Ambayo ni nini?
Pombe.
Kwa hivyo Mungu hataki, Mungu anakubali pombe, Mungu anakataa.
Amekataa, lakini ni pombe wanatumia na wenyewe ndio hana akili ya kupika pombe.
Okay. Kwa hivyo Mungu anakataza, anasema msinywe divai. Sawa sawa dadangu. Basi inshallah nafikiri zungumza na Muislamu mmoja alafu unaona muda, mtu mmoja alafu unaona kuna muda. Dadangu karibu sana. Nakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri, ulivyovaa hivi mama unapendeza, ni kama mama wa Kiislamu. Sawa sawa? Inshallah. Kina mama bana. Na mama anauza ngwashia hapa pia. Naona ngwashia safi nzuri. Mashallah. Dadangu unaitwa nani?
Mimi ni Halima Juma,
Halima Juma, Muislamu eh?
Muislamu.
Asante ya dadangu Halima Juma, karibu sana. Leo tutakuwa hapa hapa panaitwa?
Eh?
Hapa panaitwaje?
Ekero.
Kuna Waislamu wangapi hapa?
Hapa Waislamu ni wengi sana.
Asante sana. Jazakallahu shukran. Asante. Kasali. Nasikia gogi hapa na gogi na.